Akizungumza na wadau mbalimbali walioshiriki katika utoaji wa maoni ya rasimu ya utengenezaji wa mwongozo na unasihi kwa wahanga wa ukatili na udhalilishaji, afisa mdhamini Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Pemba, Hakimu Waishen, yaliyofanyika katika ukumbi wa Gombani wa wizara hiyo nje kidogo na mji wa Chake Chake, amesema kuwa wizara husika na jamii kwa ujumla ishirikiane kwa pamoja kupinga matendo ya udhalilishaji, kwani vitendo hivyo vina athari kubwa kwa aliyefanyiwa.
Hivyo bado tunasema kwamba kwa upande wa taifa, jamii na watu mbalimbali wakiwemo watu wa dini, watu hata kutoka taasisi mbalimbali, tunashirikiana kwa ajili ya kuandaa njia na mikakati ya kuja kupinga masuala ya udhalilishaji na hatua mbalimbali kuweza kuchukuliwa. Lakini pia tunatoa msisitizo kwamba kwa yule ambaye bado nafikiri bado ana gatigati katika kuchukua hatua juu ya kukomesha haya, basi sote tuende katika njia moja.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkazi wa shirika linalotoa msaada wa kisaikolojia na jamii kwa wahanga wa unyanyasaji na ukatili wa kijinsia Tanzania, Bibi Edith Mapalala, amesema lengo ni kuanzisha utoaji wa nasaha kwa wadhalilishwaji na kuwapa matumaini.
Masuala mazima ya ukatili na unyanyasaji yanaweza pia yakaambatana na masuala ya msongo wa mawazo, lakini vile vile kwenye jamii nyingine, kwa sababu haya mambo hayazungumzwi hadharani, yanaambatana na unyanyapaa na ubaguzi. Kwa hiyo wale wanaotoa huduma wanahimizwa kuhakikisha hawa watu wanapokuja na masuala yao kama haya ambayo ni nyeti, wanapatiwa huduma kwa wakati.
Kwa upande walioshiriki katika utoaji wa maoni ya rasimu hiyo, wamesema kuwa itakuwa ni chachu ya kutokomeza janga la ukatili na udhalilishaji uliokithiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Kwa sababu tunaamini baada ya rasimu hii kupita, watoa huduma kwa waathirika au wahanga wa makosa ya udhalilishaji watapata mwongozo mzuri sasa jinsi ya kuwasaidia hao wahanga.
Kumaliza mafunzo haya ya siku moja itakuwa ni chachu ya kuweza kujifunza, na tutakapotoka hapa tukatoka na kitu kizima cha kufanyia kazi, kwa sababu wadau wote ambao wapo hapa ni wale ambao wanashughulika na masuala ya udhalilishaji.